Aisha.
Tulia, achana.
Aisha. Aisha.
Sasa wewe kwa nini unataka kunifanyia mambo ya challenge za nini jamani?
Hapana, hapana, kwa sababu mimi nataka kuamini kama niko mwenyewe wai, lakini kwa nini?
Yo, bana, leo hii challenge ni ya tofauti kabisa kwa sababu leo nipo na DOP wangu, eh? Zile challenge zote ambazo mlikuwa mnaziona mimi na posti, jamaa ndo aga anasimama nyuma ya kamera. Umeona? Sasa leo naye kaamua bwana anataka amtest mpenzi wake. Ni mpenzi wako mke wako?
Huyo mke wangu mtarajiwa bado.
Ah, hujamuoa. Okay. Anataka amtesti mpenzi wake kuona kama je, anampenda kweli kwa sababu ashaonaga hizi challenge nyingi na nini nini. Sasa leo imekuja kwake. Au vipi? So far so good, ana account yake mpya, naombeni mfollow jamani. Cameraman wangu naombeni mfollow kwa sababu account yake ya kwanza ilifungiwa, si ndio?
Ilifungiwa.
Nahitaji hapa inaitwa GIMG Maker, si ndio?
IMG Maker, IMG Maker.
Sawa. Sasa tusipoteze muda tukampigie mpenzi wake. Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Sio unakuja kuwashika mwisho wa siku unaanza unaacha mambo ya kushoot.
Siwezi kuacha mambo ya kushuti, challenge tutaendelea nazo.
Sawa. Okay.
Si unajua kuna mawili, kuna kukubaliwa, kukataliwa, yote heri.
Unamwamini mpenzi wako?
Yeah, somehow unamwamini.
Naona mnaongeaga sana.
Huwa tunaongea. Sasa kuongea tofauti na kunitaja ujue, yani huwezi jua yeye.
Sawa. Basi mpenzi wake IMG Maker. Naomba umtaje kwa sababu usipomtaja utaniharibia kazi. Okay, tunaondoka.
Mimi mwenyewe mtu wa kazi.
Tupe namba ya mpenzi wako tumpigie. Tunaweka namba ya mpenzi wake hapa.
06.
Umeweka hii kichwani?
Nimeweka kichwani. 0.
Kwanza mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Asha.
Asha. Du. Asha. Sawa.
Sina hela niache kazi.
Asha.
06.
Sawa. Bwana, tunaenda kumpigia Asha mke, kasema mke mtarajiwa wa IMG Maker. Sawa, amtaje. Asilimia ngapi umesema?
Asilimia 80.
80. Kwani sio 100?
20 zinaenda kwa watu wengine.
Kajua una watu wengine wapenzi.
Amna.
Okay. Ujiamini.
Jamii.
Sawa bwana. Simu ya Asha inaita. Kwanza ngoja kapokea. Halo.
Hello.
Habari?
Safi. Nani?
Hello, unaongea na Raymore.
Raymore ndo nani?
Anafanya fanya hizi challenge za TikTok. Sijui unafuatiliaga TikTok.
Sielewi yani. Kwa nini umenipigia?
Samahani, naongea na Asha.
Yeah, ndo mimi.
Sawa. Sasa Asha, samahani kidogo. Unaweza kanipa kama dakika kama 2 hivi tuongee kidogo. Nina shida kidogo nataka tuongee.
Okay, unaweza kuongea.
Sawa. Asha, mimi na kama nilivyokuambia nafanya challenge. Sasa leo nimekutana na mpenzi wako maeneo fulani hivi. Sasa kuna bato nimemwekea bwana, kama ana mpenzi wake ambaye wanapendana 100%, anachukua kiasi cha shilingi 100,000. Ni swala la wewe kumtaja jina kwa sababu yeye ashakutaja unaitwa Asha Moshi. So Asha Moshi wewe?
Mimi naitwa Aisha. Ya.
Aisha Moshi, okay. Haya, Aisha Moshi, sawa. Sasa naomba umtaje mpenzi wako jina kama unaweza. Mtaje jina alafu hawezi kuchukua kiasi cha shilingi 100,000.
Hebu subiri kwanza kaka nikuulize swali. Yaani sijaelewa, unaniambia umekutana na mpenzi wangu. Mpenzi wangu yupi huyo?
Ngoja. Mpenzi wako, kwani wewe una wapenzi wangapi? Aisha.
Hapana, umeniambia umekutana na mpenzi, sijui hata maeneo, yaani sielewi. Unajua sasa umenisurprise sana. Okay, anaitwa nani huyo mpenzi wangu?
Sasa sikia. Yaani wewe hapa unatakiwa ndio umtaje jina. Yaani yake. Ngoja tusogee hivi mbele.
Jina?
Umtaje jina. Mtaje jina yeye hapo kwa sababu yeye ashakutaja. Wewe mtaje jina.
Jamani, jamani.
Mambo yenu haya unajua sio vitu vizuri unajua. Yaani mtu bwana unamsurprise tu, mtaje jina, mtaje. Kwa nini mtaje jina hapo kwenye media? Nyewe mnashoot unajua vitu vyenu hivi. Hapo mimi namtajaje jina mpenzi wangu?
Mpe niongee.
Atushuti nani, atushuti. Yaani tunafanya challenge tu za hapa na atushuti. Tunaomba tu mtaje jina.
Kwa nimtaje tu.
Eh?
Nimtaje jina lake tu basi ndio shida yako sio?
Mtaje tu jina basi kwa sababu yeye yuko hapa pia anakusikia. Nimekuweka loudspeaker anakusikia. Kwa hiyo msaidie tu kumtaja jina basi. Tuone kama unampenda kweli au kama yeye uko naye peke yake.
Mbona mtihani unanipa?
Una wapenzi wangapi kwani? Asha?
Na mpenzi mmoja tu.
Basi ndo huyo, mtaje jina.
God have mercy upon us.
Anaitwa Ahmed.
Ahmed.
Yaani wewe mwanamke
Ahmed, si ndio?
Ndio, tumeona ni mpenzi wangu kaka au?
Ah. Sikia sasa.
Ndio.
Huyo Ahmed yuko wapi?
Sasa mimi siwezi kujua sasa hivi yuko wapi, kwa sababu mtu mimi sijaonana naye kwa muda huu hapa naongea na wewe. Kwa hiyo sielewi yuko wapi. Labda yupo kazini kwake, sijui.
Sawa, sasa sikia. Uko tayari nikutajie mtu ambaye niko naye hapa ambaye yeye amesema kwamba wewe ni mpenzi wako na katoa namba ya kukupigia?
Unasemaje mtaje? Mimi simeshamtaja kaka.
Sikia, unamjua nani? Unamjua nani? Unamjua nani? Unamjua Jimeka?
Jimeka?
Unamjua Jimeka? Jimeka unamfahamu?
Namjua, ndio namjua.
Jimeka nani yako kwani?
Ni mpenzi wangu na ni mpenzi wangu ndio.
Sasa una
Sasa kwa nini unaanza kuleta mambo meusi bwana? Unajua mimi sielewi, ushanivuruga hapa.
Hamna, sikia sasa, tuko na Jimeka hapa ndo akasema kwamba yani ndo mpenzi wako ambaye anakupenda 100%. Du, sasa umemwambia masuala ya Ahmed afu na mwenyewe kasikia.
Mimi nimetaja tu sasa huyo Ahmed nimetaja tu, lakini yeye ndo mpenzi wangu jamani, au hata mimi mnanisikiliza.
hivi Asha, Aisha. Kuna siku mimi nimeshawahi kukukosea au nimeshawahi kufanya kitu chochote kibaya?
Hata wewe kwa nini unataka kunifanyia mambo ya challenge za nini jamani?
Hapana, hapana, kwa sababu mimi nataka kuamini kama niko mwenyewe wai, lakini kwa nini?
Sasa kwa nini unakubalia watu wanavunja mahusiano ya watu wewe?
No, hawavunji mahusiano, wanajenga mahusiano.
Kwa nini unakubalia?
Wewe kwa nini? Yaani kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Sikia. Ngoja kwanza tulia. Umesikia nani? Nani?
Ndio nasikia.
Mwana
Aisha.
tulia, achana.
Aisha. Aisha.
Tulia mwana.
Sasa kile nikwambie,
Sikia, ngoja.
Aisha.
wewe mkaka unafanya challenge sikiza.
Ah.
Ngoja kwanza tulia, tulia. Du, maana ishakuwa ngumu mwanangu. Oh, mkata mwanangu video du.
Sasa mimi naona mnanichanganya bwana, mimi msinichanganye, mimi sielewi, mshanivuruga.
Du. Oya. Basi poa, sikia poa basi poa.
Mshanivuruga bana. Sikiza nikwambie, unasikia?
Baadaye basi. Du. Poa. Kuna deki. Wallahi, huyu cameraman wangu. Guys, naomba ni mfollow cameraman.